Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na lawama ambazo amepewa Harmonize Konde Boy kutokana na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akiviahidi na pia vile vile amekuwa havitimizi. Yani Harmonize amekuwa akiwaahidi mashabiki zake au amekuwa akionyesha movement kwamba anafanya kitu fulani, lakini katika swala zima la execution, yani katika swala zima la kutimiza kile ambacho amekuwa ameahidi, mambo yanakuwa kidogo tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wana expect. So hii bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize hivi karibuni. Kuna ahadi nyingi sana, na moja kati ya wadau wa lebo ya Konde Music Worldwide huyu hapa ni Abu Kibanga, ni moja kati ya mashabiki ambao wanafuatiliwa sana na Harmonize na hata timu nzima katika kila kitu ambacho amekuwa akikisema. Yeye amekuwa akizungumza mazuri mengi sana ya Harmonize Konde Boy, amekuwa akikosoa mabaya ya wapinzani wa timu ya Konde Music Worldwide kama vile Wasafi na timu nyingine kibao. Lakini pia vile vile amekuwa pia akizungumza pia mabovu au maovu au vitu ambavyo haviendi sawa pia pale pale Konde Gang na Harmonize mwenyewe. So Abu Kibanga bwana, this time around amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa hajavielewa kuhusiana na movement ambazo anazifanya Harmonize kwa sasa. Amezungumzia issue nzima ya ahadi ya kazi ambazo amekuwa alitaka kwamba aliahidi kwamba atafanya. Kwa mfano, kuna ngoma ambayo ilitakiwa itoke kati ya Kili video pamoja na Harmonize. Kuna ngoma walishaifanya, watu walikuwa wanasubiria video. Ni kwamba hiyo video haijatoka mpaka leo. Harmonize aliahidi kwamba ataachia video zake mbili kutoka katika albamu yake ya High School Music ya High School, lakini pia hajatoa hizo video mpaka leo. Lakini vile vile ni kwamba alisema kwamba anafanya kazi na 20%, hatujaona movement zozote zikiendelea. Lakini pia vile vile Harmonize bwana aliahidi kwamba atafanya, kuna vitu vingine kibao ambavyo aliviahidi, na hivi karibuni tena ametoa swala lingine kwamba tarehe 31 kuna funga mwaka show ambayo itafanyika pale Palm Village. Lakini pia vile vile at the same time ukiangalia kwamba kulikuwa kuna EP ya Angela ilitakiwa itolewe mwezi huu huu wa 12, lakini haijatoka mpaka leo. Na pia vile vile Abu Kibanga amegusia mpaka swala la muonekano wa Harmonize sasa hivi unazidi kuwa yani grafu zinazidi kushuka chini, yani muonekano wa Harmonize umekuwa tofauti kabisa na vile kipindi alivyokuwa yuko na Kajala, alikuwa na shine, lakini sasa hivi anadai kwamba hashine tena. Hebu msikilize hapa Abu Kibanga alafu tuendelee.
Oya Konde Boy, unajua kuna muda bana unatuvuruga sana mashabiki zako, kwa sababu kama huu mwezi wa 12 ushatuahidi tarehe 5 utatoa EP ya Angela, hakuna EP ya Angela. Ukatuambia kuna video ya ni wewe itatoka ya wewe ambao umefanya na Kiri, hakuna video ya ni wewe. Kuna nyimbo ulisema ukirudi tu kutoka Marekani kuna nyimbo utafanya na 20% sijui, hakuna nyimbo. Umeshanielewa bana. Sasa hivi unaanza kwa promote tena mabantu, watu ambao tayari walishalala. Mabantu wa nini? Yaani sasa ufanye ngoma na makomando sasa hivi akina Muki. Mabantu mbona sio level zako wale mabantu? Eh? Yaani unatuvuruga sana mashabiki zako. Sasa hivi hata kwenye upande wa kuswitch bro ni zero kabisa. Yaani mnyonge mnyongeni sifa zake mpeni. Nakumbuka kipindi cha Mama Paula bana, kiukweli ulikuwa una switch sana bro. Ulikuwa unapendeza. Lakini sasa hivi hamna kitu bro. Yaani sielewi kabisa, naona Konde umebadilika, ahadi zimekuwa ni nyingi, mambo ni mengi, mara una ngoma na MB Dogg, mara sijui kuna nini, mara tarehe 31 sijui funga mwaka, yani vitu ni vingi. Yaani mwezi wa 12 hata kama tungeugawa kila siku moja ufanye tukio. Oya Konde.
Yeah, so hayo ndiyo malalamiko ambayo ametoa moja kati ya member au sorry, moja kati ya mashabiki wa Konde Gang au Konde Music Worldwide pamoja na Harmonize mwenyewe. Ni kwamba Abu Kibanga bwana amesema hayo, lakini pia vile vile amegusia issue ya kolabo ambayo inasemekana kwamba ilitakiwa ije hivi karibuni kati ya Harmonize na kundi la mziki ambalo linafanya vizuri tu hapa Bongo linakwenda kwa jina la Mabantu. Abu bwana amedai kwamba Mabantu bwana sio level kabisa ya Harmonize, na ameshangazwa kweli kuona kwamba Harmonize amejishusha na kufanya kazi na hao vijana Mabantu. Lakini pia vile vile vitu vingine nadhani umemsikia mwenyewe Abu akiwa anaelezea A to Z.
Unajua kuna muda bana unatuvuruga sana mashabiki zako, kwa sababu kama huu mwezi wa 12 ushatuahidi tarehe 5 utatoa EP ya Angela, hakuna EP ya Angela. Ukatuambia kuna video ya ni wewe itatoka ya wewe ambao umefanya na Kiri, hakuna video ya ni wewe. Kuna nyimbo ulisema ukirudi tu kutoka Marekani kuna nyimbo utafanya na 20% sijui, hakuna nyimbo.
Umeshanielewa bana? Sasa hivi unaanza kwa promote tena mabantu, watu ambao tayari walishalala. Mabantu wa nini? Yaani sasa ufanye ngoma na makomando sasa hivi akina Muki. Mabantu ambao sio level zako wale mabantu. Eh? Yaani unatuvuruga sana mashabiki zako. Sasa hivi hata kwenye upande wa kuswitch bro, ni zero kabisa. Yaani mnyonge mnyongeni, sifa zake mpeni. Nakumbuka kipindi cha Mama Paula bana, kiukweli ulikuwa una switch sana bro, ulikuwa unapendeza. Lakini sasa hivi hamna kitu bro. Yaani sielewi kabisa, naona Konde umebadilika, ahadi zimekuwa ni nyingi, mambo ni mengi, mara una ngoma na MB Dogg, mara sijui kuna nini, mara tarehe 31 sijui funga mwaka, yani vitu ni vingi. Yaani mwezi wa 12 hata kama tungeugawa kila siku moja ufanye tukio. Oya Konde Boy.
Yeah, so hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini pia vile vile bwana, ukiangalia huku moja kati ya masupporters wengine ambao ni masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy, MWIJAKU, ni kwamba bwana MWIJAKU leo bwana amekula deal kutoka katika kampuni ya Wasafi Bet, kampuni ambayo iko chini ya Wasafi kwa ujumla, na ndio maana inaitwa Wasafi Bet. By the way, ni kampuni kwa ajili ya kubashiri michezo tofauti tofauti kama vile mpira wa miguu, mechi za kikapu na mechi nyingine kibao. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea bwana kwa siku ya leo ambavyo vimeshangaza watu wengi sana kumuona kwamba MWIJAKU ghafla amehamia upande wa pili. Watu wengi sana wamedai kwamba bwana MWIJAKU amemsaliti Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi, na nahisi kwamba ndani ya siku mbili tatu hizi ambazo zinakuja, nahisi hiyo ndio itakuwa ni story ambayo itatrend sana. Hiyo ndio itakuwa ni trending story kuhusiana na MWIJAKU kuhama kutoka tunajua kwamba alikuwa anamkosoa sana DIAMOND, alikuwa sio shabiki kabisa wa DIAMOND, na pia vile vile MWIJAKU alikuwa anamsifia sana Harmonize na kumsupport. Hata jana tu katika press conference ya Harmonize MWIJAKU alikuwepo na akamsifia sana kipindi amepata ubalozi pale Palm Village. Sasa this time around ni kwamba amepata pia ubalozi kule Wasafi Bet, na moja kwa moja MWIJAKU bwana amekuwa ni balozi wa kampuni hiyo ambayo iko chini ya DIAMOND Platnumz. Sasa watu wengi sana wamekuwa na mixed feelings kuhusiana na hili. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. So ni moja kati ya story ambazo zina trend sana sasa hivi hapa town, lakini pia ndo hivyo tena upande huu pia Harmonize ndo hivyo tena, mashabiki zake wameshaanza kulalamika na vitu vingine kama hivyo. So mambo yamekuwa ni mengi, very complicated. Ukiangalia huku Abu Kibanga anasema haya, lakini pia kule napo pia Harmonize ameenda kufanya kazi kwa DIAMOND Platnumz, na watu wengi sana walivyomuona katika sherehe ile walihisi kama vile ameshahama kabisa Konde Gang, amekuwa chawa wa DIAMOND Platnumz officially, lakini kumbe alikuwa ni kwamba amepewa hilo deal, ubalozi wa kampuni hiyo ya Wasafi Bet. So MWIJAKU bwana ni balozi sasa hivi wa kampuni ya Wasafi Bet akiwa pamoja na wasanii wengine kibao wa Wasafi na socialite au influencers wengine kibao. So wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hizi issue ambazo zina run sasa hivi katika mitandao ya kijamii na hii issue ambayo tumezungumza sasa hivi hapa awali katika video hii? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.